Kufuatia video ya Wamasai inayotrend kwenye mitandao ya kijamii ikiwa inawaonyesha wakiwa wanamchapa fimbo askari na kumjeruhi kichwani na kisogoni, serikali tayari imeweza kutoa tamko. Serikali ya Zanzibar imepiga marufuku Wamasai kutembea na silaha za jadi mitaani kwa kile kinachosemwa ya kudhaniwa kuwa ni hatarishi maisha ya watu na kinyume cha utamaduni kwa waishio visiwani humo. Yanajiri kufuatia kusambaa kwa video kwenye mtandao ikiwaonyesha watu jamii ya Kimasai wakimshambulia pembezoni mwa fukwe za bahari, pia nyingine ikiwaonyesha kumshambulia wafanyakazi wa halmashauri waliokuwa wakitekeleza operesheni ya kusimamia sheria ndogo ndogo zinazozuia kufanya biashara maeneo ya barabara na ya mji mkongwe. Na hii ni ripoti kutoka Mashishi TV. Endelea kuwa pamoja nasi ni kwa kusubscribe, like na kucomment.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.